Halmashauri ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi leo imekabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea Hashim Komba madarasa 10 yenye thamani ya shilingi milioni 200 yaliyojengwa na serikali kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Komba amepokea madarasa hayo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Nachingwea Injinia Chionda Kawawa.
Hii kukabidhi madarasa 10 yaliyojengwa katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Madarasa haya 10 yana thamani ya shilingi milioni 200. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, madarasa haya yamekamilika na yako tayari kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi ifikapo mwezi Januari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana, karibu kwa kuyapokea madarasa na kuyafungua rasmi kwa ajili ya matumizi. Asante.
Nakushukuru sana. Naomba mimi kwa niaba ya kamati ya usalama na wote nikiri tumeyapokea madarasa haya 10 ya fedha ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na sasa tuko tayari kuyafungua na hatimaye kujiridhisha yaliyoko humo ndani. Hongereni sana kwa ujenzi.
Asante.
Tushike zote tumalize kazi hiyo. Anayetusabia nani? Au tu hapa ma MC wote tulionao ni wa harusi.
Moja, moja, mbili, tatu.
Jamani, karibuni sana. Okay, na chini mmewekea alama kama maelekezo yalivyo. Ni shukrani kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na njema ambayo analifanyia taifa letu, lakini kubwa zaidi anaifanyia Nachingwea toka ameingia madarakani. Tumshukuru na kumpigia makofi mengi mengi Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaambie wanakusanyiko hili kwa niaba ya watu wengine ambao hatuko nao hapa, toka Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, mfumo wake wa kuleta maendeleo kwenye nchi yetu ni wa kipekee kweli kweli. Mimi napenda kumtamka Dr. Samia Suluhu Hassan kama mama wa mizani. Ukiangalia anavyotawanya maendeleo haya, anakwenda kwa usawa. Yaani sawa sawa na mfanyabiashara ambaye anafanya biashara yake sasa, kama umemlipa fedha kwa ajili ya nusu kilo ya mchele, anaweka jiwe la nusu kilo, lakini na ndani ya lile kapu anaweka mchele ambao ni nusu kilo. Ndivyo anavyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia ardhi inavyotifuliwa, ukienda Nachingwea ardhi inatifuliwa kwa ajili ya maendeleo. Ukienda Liwale ardhi inatifuliwa kwa ajili ya maendeleo. Ukienda nje ya mkoa wa Lindi ardhi inatifuliwa kwa ajili ya maendeleo. Ukienda visiwani ardhi inatifuliwa kwa ajili ya maendeleo. Dr. Samia Suluhu Hassan analeta maendeleo kwa haki na usawa katika taifa letu. Tumpigie makofi Dr. Samia. Ni maandalizi ya kupokea wanafunzi hawa. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya jambo hili la madarasa ya kidato cha kwanza. Itakuwa ni kazi bure kama fedha anayoitafuta Dr. Samia Suluhu Hassan katika mazingira magumu, anaitafuta fedha katika mazingira magumu sana, anatuletea fedha, tunahangaika, tunajenga madarasa, halafu watoto wanashindwa kwenda shule. Jambo hili tusilikubali hata kidogo. Waheshimiwa madiwani kwenye WDC zetu, jambo hili tusilikubali. Tulizungumze kwa ukali, tulikemee kwa nguvu zetu zote. Watoto wote ambao wamefaulu kwenda shule waende shuleni. Nilisema hapa tulipokuja tarehe 3 ya mwezi wa 12 tukiwa na kamati ya usalama tukikagua, tukasema ndani ya wilaya ya Nachingwea mwaka 2023 watoto wetu ambao tunategemea wawepo shuleni ni 4371. Hawa wamefaulu, wanatakiwa kwenda shuleni. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na maafisa elimu kata na watendaji wa vijiji kwa kazi kubwa na njema mliofanya ya kuitisha WDC maalum na kuwaita wazazi wenye watoto wanaokwenda kidato cha kwanza. Tusichoke.
Tuendelee kuwakumbusha. Kila kijiji, nitoe rai, kila kijiji itakapo timu tarehe 5 ya mwezi wa kwanza, shule zinafunguliwa tarehe 9, lakini itakapofika tarehe 5 ya mwezi wa kwanza, ndani ya wilaya yetu yote ya Nachingwea, vijiji vyote, tupige ngoma, sio mnaita kupiga ngoma au kupiga mbiu au kupiga sio naita la mgambo. Tuwatafute watu ambao alfajiri kabla watu hawajaamka ama jioni kabla watu hawajalala, ipigwe mbiu ya mgambo, ipigwe ngoma kuwakumbusha wazazi. Wazazi na walezi wenye watoto wanaotakiwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2023 ndani ya wilaya ya Nachingwea, mnakumbushwa shule zinafunguliwa tarehe 9. Kila mtoto aende shule. Na itakapotimu tarehe 9, maafisa elimu kata anzeni kuchukua rekodi. Watoto wangapi wamesharipoti kwenye shule zetu na wangapi bado hawajaripoti kwenye shule zetu. Kila siku tu tunapeana taarifa, kila jioni tupeane taarifa, kila jioni tupeane taarifa, kila jioni tupeane taarifa. Tusisubiri. Nimeambiwa baada ya vile vikao wako baadhi ya wananchi wameanza kuja ofisi ya mkuu wa wilaya kueleza changamoto mbalimbali, ikiwa ni ishara kwamba hawakuwa wamejiandaa kuwapeleka watoto shule. Mimi naomba niwathibitishie wana Nachingwea kwamba kama kuna kipindi nimejipanga kuwa mkali zaidi kwa wazazi na walezi ambao hawatawapeleka watoto kidato cha kwanza, basi ni mwaka 2023. Hili jambo nataka lieleweke vizuri. Kama kuna kipindi nimejipanga kuwa mkali kweli kweli kuhangaika na wazazi na walezi ambao hawatatimiza wajibu wa kupeleka watoto shule, ni mwaka 2023. Tuwasaidieni watoto hawa. Kila mtoto wa Tanzania anayo haki ya kupata elimu. Kama kuna mtu ameshampeleka mtoto mashambani, amrudishe, aanze kujiandaa na shule. Kama kuna mzazi na mlezi amempeleka mtoto Dar es Salaam kwenye kazi za ndani, amrudishe, ajiandae na shule. Kama kuna mzazi au mlezi ameshapokea posa, airudishe, mtoto aende shule.